Leo sasa unasikia Mutahi Kahiga, gavana wa Nyeri, amejaa ngori ni aje. Juu sasa unasikia aje kuna event fulani yenye ilikuanga huko hivyo, I think last week, na Kindiki alikuanga huko hivyo. Na sasa vile Kindiki alienda huko, alibypass hiyo protocol kulingana na Mutahi Kahiga, juu Mutahi Kahiga anasema yeye hata hakuanga rada ati Kindiki anakuja. Yeye alishtukia tu kwa ofisi, then kidogo anasikia sijui Kindiki ako huku hivi mtaa yangu, then Kindiki ako huku hivi mtaa yangu. So yeye anashangaa rada ni gani, like nitoke niingie ingie like hizo maplace zenye yako ni chill kwa ofisi ama ni aje. Na unajua ile reason yenye ilifanya tuletewe hizi ma devolution ilikuwa that zilete collabo, like ma services zifikie wananchi ile kabisa. So yeye elewi mbona ati Kindiki akikuja hii mtaa yake anaweza kosa kumchapia, wakati Kindiki mwenyewe akiorganize shughuli huku hivi Kanairo na awaite, yeye mwenyewe anapiganga mashughuli na anaingia ingia huko hivyo bila ile kukosa au absentia, yeye anaingia ingianga. Na sasa unasikia ile reason yenye inaweza kuilifanya Kindiki akose kukuwa alimchapia ni ati so unajua Mutahi Kahiga anakuanga murio wa nani, wa Gachagua ile A1. So unaweza pata pengine alifeel zile za sasa nitamchapia aje, labda nitakaa tupige neema collab, then after hapo hivyo ataenda kunipiga nini vitu kaa hizo. Lakini sasa Kindiki kama ni leader mzuri, well, si alifaa tu kumchapia ile juu wase kama sisi wananchi hapa hivi nje hatufai kukuwa tunaumia juu ati si wako na ngori. Well, lakini sasa hata hiyo ina confirm mambo ya wahenga, si ati nyasi zipiga, hapana, sio nyasi zinapigana, ni fahali, hapana, wewe unajua ni gani zinapigana, lakini sasa kunguru hapana, wewe unajua nyasi ndio zinaumia, unanipata? Kunguru zipiganapo nyasi ndio wanga zinaumia. Sasa sisi kama nyasi hapa hivi mazee tuko tunaumia bana. Nyinyi mkipiga mashughuli simwambiane bana. Alafu sasa hiyo mambo ya politics kama we, lakini sasa hiyo mambo yenyewe hamwezi ishi bila kuipiga juu nyinyi ma politicians. Mjue vile mtaipiga mkitupigianga tu ma services. Juu sasa kama saa hizi mko hivi na 2027 sasa, kulingana ile design yenye kila msee anakunja shati na kaa ni kama mnaenda kutuonyesha sinema ingine moto, itakuwa noma. Lakini sasa unajua sisi hata tukikuanga nyasi ile kwenye tunaweza fanya, unajua tuseme kuna lakini wachani hiyo part important, wacha niseme hivyo. Unajua sisi kitu yenye tunajitayarisha nayo inaweza kuwa sisi ni voters card tu peke yake. Hiyo tu, hakuna kitu kingine. Sasa cheki sasa IEBC ilifunguliwa ikuje. Wacha IEBC ikuje, watu waende ID, ID zitoke, kila kitu ikuwe fit. Sasa sisi tujihami na silaha yetu. Pale hivyo 2027 ni kuingia kupiga shughuli, unaangalia we do we. Na unajua ile kitu yenye mbaya by the way inatusumbuangi na kuangalia mambo ya kuvote suti. Ati sasa kama ni chama moja, for example, tuseme mi chama yangu inaweza itwa Mtaani Party. So wewe unakuja kama mimi na vice president unanichagua preso, unatafuta MP, governor, nini, MCA, kila msee. Ati juu sasa assuming mimi ni msee mfiti hapa juu, like unakuja kama umevote hivyo. 2027 wadau angalieni nini, like msee hivi, usipatie ati msee wa side moja ati juu hiyo mambo ya kuvote suti. Unavotia wasee suti alafu tunakuja tunapata hawa tu suit.